Bana Profesa Jay unamjua, unamsikia.
Namfahamu vizuri.
Jamaa amepata tuzo inaitwa Bongo Flava Lifetime Achievement in Music, na ameandika kwenye kurasa wake wa Facebook.
Mhm. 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 Mhm.
Amesema Mungu ni mwema sana. Jana tarehe 16 Julai nimefanikiwa kupokea tuzo yangu ya kimataifa ya Lifetime Achievement in Music Bongo Flava kutoka Hollywood and African Prestigious Award, Hapa Awards, katika ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania BASATA jijini Dar es Salaam.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. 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 Au sio?
Makabidhiano hayo yaliongozwa na mkurugenzi wa ukuzaji sanaa wa BASATA Bwana Edward Buganga aliyenikabidhi kwa niaba ya katibu mtendaji wa BASATA Daktari Kedmon Mapana.
Aha. Edward Buganga. Mhm.
Shukrani za kipekee kwa waandaji wa tuzo hizi za HAP Awards, mashabiki na wadau wangu wote kwa kunipa heshima hii kubwa ya kipekee sana kwangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia nashukuru sana serikali kupitia BASATA kwa kuwezesha jambo hili kubwa kufanyika, kwani tuzo hii sio tu imeniheshimisha tu mimi peke yangu, bali ni heshima kubwa sana kwa tasnia kunradhi ya mziki na taifa langu zima kwa ujumla, na imenipa nguvu zaidi ya kuendelea kufanya vema na kujipanga vizuri kwa mambo makubwa zaidi.
Mhm. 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 Mhm.
Asanteni sana wote na Mungu awabariki sana. Akaandika Mikumi stand up.
Mhm.
Maskani ni Kimara.
Kimara. Aha.
Alafu akaweka emoji za fire.
Au sio? Nice bana.
Amepata awards, Professor J.
Nimepata Professor Jay.
Naam.
Bana, of course, one of the biggest inspiration sana kwa wasanii wengi sana.
Heavyweight MC.
Ule ni achana naye ule. Ule hata nyimbo zake zile haziwezi isha.
Haziishi.
One of the biggest inspiration of course kwa dunia tuseme. Kwa dunia na kwanza East Africa, kwa watu ambao wanapenda, ambao wanafanya muziki na nini na nini.
Naam.
Na mimi jamaa amekuwa inspiration kubwa sana. Na amenyamaza sana, alikuwa ametulia.
Amenyamaza sana.
Nadhani baada ya yale maradhi yake, nadhani alibidi ametulia kidogo kwa muda, sio?
Aha. Ya, na unajua jamaa ni kama anajutia matumizi ya vileo.
Mhm. Mhm. Pombe hiyo. Mhm.
Kwa maana anasema laiti angalijua angetumia vileo kwenye maisha yake.
Mhm. Yaani kama angejua hangewahi tumia pombe ama nini ama vileo vyovyote yani.
Angewahi tumia pombe.
Aha. Unaamini huenda unataka kusema labda ndio moja hapo ya sababu ambayo imemtatizia pia maradhi yake, kwa sababu kuna time amegonjeka vibaya sana.
Maybe yeah, alikuwa na shida ya figo.
Na figo, nadhani pia figo hizo vitu huwa zina affect pia figo.
Kwa ajili unajua pombe huwa inaathiri figo na maini.
Figo na maini. Kuna watu wanasema, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hawezi acha kunywa pombe kwa sababu akienda mbinguni Mungu haangalii figo ama maini, anaangalia moyo.
Aha. Alafu wengine pia wanasema kuwa anywe pombe ama asinywe pombe bado atakufa tu.
Mhm. Au sio?
Sasa hivyo ndo vile mambo yalivyo, kwa maana ni athari ambazo zinatokana na unywaji wa pombe kupita kiasi.
Okay. Mhm. Mhm. Of course.
Inaathiri figo, maini na vile vile mwili wako kwa ujumla.
Mhm. Mhm. Mara mingi unajua pombe, watu hawajajulia pombe. Unajua of course seti na ujuzi mkubwa sana wa pombe, lakini naamini kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakunywa pombe lakini unasikia ukitaka kulewa mpaka sijui ukule vizuri na nini. So unakuta kuna watu ambao wanalewa tu lakini hawali vyakula vinavyostahili. Unasikia kuna mtu anakuambia mimi nataka nipige nyama choma kabla sijaanza kufanya nini na nini, lakini nadhani hivyo hivyo bado itakuadhiri. So mara mingi pombe mimi naamini inaleta mambo mengi sana. Inaleta sababu nyingi sana za maradhi mengi sana. So na kama ni kitu ambacho kimeandikwa kwamba kitaathiri figo zako, kitaathiri maini yako, mbona tukikunywa ni kama sigara. Sigara mwanzo sigara imechorwa hata kaburi kabisa, alafu wewe unakunywa. Mimi huogopa sana
Alafu pia wameandika pale, wamesema onyo la Wizara ya Afya, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako.
kabisa. Tena wanakuchorea kama hujui kusoma, useme hujui kusoma, wanakuchorea kabisa sanduku kwamba nikikunywa hii nitaenda pale kwa ile. So mimi I mean, hata kama watu wanasema kwamba bado tutakufa sisi sote, lakini nadhani mara mingi huwa tunaharakisha pia na tunavuta magonjwa pia. So I think nadhani pia ukisikia profesa akisema ana regret,
Anajutia.
mimi naamini kama unakunywa pombe leo, hata kama hujui kama ni pombe ilisababisha, mimi naamini unaweza acha tu. Mimi naacha. Nikiona kitu kama hicho, kama nilikuwa nalewa ningeacha. Haki ya Mungu, mimi naogopa sana kula kitu ambacho najua madhara madhara, hata kama sijui vizuri, yani najua kina madhara mwisho wa siku. Mimi si mind, yani sipendi, naacha tu. Acha tupige maji nini, hata soda zenyewe unasikia sio nzuri, lakini tunakunywa, lakini sio kwa sana.
Yeah.
Lakini maji, acha tukunywe maji sana.
Yeah, okay.
Kama unavyokunywa maji, ishara nzuri hiyo.
Nakusikia mzee. Sasa kuna huyu bingwa anaitwa Mosiria.
Mosiria.
Unaweza kuwa unamjua?
Huyu unamjua huyu Mosiria. Huyu jamaa kuna tagline fulani ambako ako nako.
Katibu wa mazingira gatuzi la Nairobi.
Mimi ni katibu wa mazingira katika NSD la Nairobi. Huyu jamaa yani sauti yake mpaka kuna wakati imefika mpaka inahudhi kweli.
Lakini mi huwa ananifurahisha sana kwa maana jamaa yani anajituma sana, anawajibika sana.
Aha. Mimi naogopa. Ndio anawajibika, lakini acha nikwambie, mimi napenda na pia mimi napenda anavyowajibika. Napenda anavyo pia saidia communities mara mingi, kama ikifika ni sound, kuna watu wako na sound pollution, of course yeye ako hapo sana. Vile vilabu ambavyo viko karibu na nyumbani za watu na nini. Mimi napenda hapo. Kwa sababu mimi huwa sipendi sana hizo vilabu, ama labda unapata kuna sehemu fulani za zinapiga kelele lakini kuna residential ziko pale. Unajua kuna watu hawajali, wanapiga tu, wanapiga tu.
Yes.
Naona hata kanisa pia yeye huwa anazifunga zile ambazo zinapiga watu kelele.
Aha.
Sasa kitu ambacho mimi naogopa na nafasi hiyo yake, mimi huona kwamba unajua hizi kazi huwa zinaisha. Na nafasi yake ambayo yako nadhani yupo kwa sababu Gavana Sakaja yuko, sio? Na Gavana Sakaja akitoka, naamini ofisi hiyo itakuja, hiyo nafasi yake itakuja itachukuliwa na mtu mwingine.
Yes. Naam.
Alafu unakuta kuna watu fulani ambao mmewafungia makampuni manini, alafu ndo kazi imeisha. Alafu ndo unakutana na wale watu. Alafu Kenya siku hizi watu wana tabia mbaya sana. Kenya wewe kama umenyanyasa mtu alafu kwa nafasi yako, alafu nafasi yako umeshukishwa.
Naam.
Bro, unapigwa harassment nyingine mbaya sana. Namfahamu lakini anafanya kazi poa.
Mosiria ni kama amechukizwa na hulka za mwanadada ambaye anajulikana kama Alicia Kanini.
Alicia Kadogo.
Ya, Kanini kadogo eh?
Kanini kwa Kikuyu ni kadogo.
Oh.
Lakini mambo anafanya sio madogo.
Alicia Kanini, kuna tofauti gani kati ya Alicia Kanini na Kanini Kega?
Kanini Kega, Kanini badika, Kanini Kega ni mwanasiasa.
Kanini Kega ni mwanasiasa, sio? Aha.
Of course, Kanini Kega ni mwanasiasa, lakini Kanini bado ni jina kadogo.
Kadogo.
Lakini Kanini Kega nadhani kwa Kikuyu ni kadogo kazuri. Kanini Kega.
Ah.
So ni kadogo kazuri.
Kadogo kadogo.
Alicia Kanini ni Alicia mdogo. Lakini mambo anafanya ni makubwa.
Alicia alikuwa ameshare picha za utupu. Nudes, eh? Video.
Ni part 2, hii ni mara ya pili, sio? Mara ya pili hii.
Hata sidhani mara ya pili.
Ni mara lakini yenye tumeona ona, mimi nadhani nimeona ni mara ya pili ambayo episode 2 ambayo imetrend sana.
Ni mara ya pili, si? Episode 2.
Ni mara ya pili ambayo mimi nimeona.
Na hizo picha inaonekana kuwa zimemkera sana Mosiria.
Mosiria, so yeye tu imemkera. Najua imekera watu wengi. Nadhani ni vile tu yeye ako kwenye limelight ambao yeye akisema, of course akiongea kitu, of course media ama nini zote zinamwangazia.
Because Mosiria anasema ameziona TikTok.
Unaelewa?
Na unajua video kama zile huwezi ziweka TikTok.
Hawezi?
Yeye atuambie tu hizo video aliziona wapi.
Hakuna. Hizo video zinapatikana tu Telegram.
Oh, ni kama aliziona
Telegram ndio hivyo, Telegram tu ndio inaruhusu picha za utupu. TikTok hairuhusu.
TikTok, hata Facebook.
TikTok hata Facebook hairuhusu. Kwa hiyo ni Telegram. Na Telegram hata YouTube hairuhusu.
Hata YouTube hairuhusu.
Telegram nashangaa ni kampuni ya nani hiyo?
Telegram na Twitter.
Twitter inaruhusu.
X inaruhusu.
Oh, X inaruhusu.
Hii ya Elon Musk inaruhusu.
Inaruhusu hiyo. Lakini nadhani sana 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 ni Telegram sana, huko ndo zimecheza sana kule Telegram. Na unaona huko ndo zinaonekana. Asituambie TikTok lazima alizifuata. Na ukisikia unasikia sio Alicia ametoa video nyingine kali sana. Nini na nini. Watu wengi wa Telegram wanaandika Alicia Kanini sijui leaks.
Na wanatuma link.
Wanaona hizo video huko. So of course najua labda aliona Telegram huko. Juu imetrend sana ile story.
Ulikuwa unaniambia Mosiria amempatia offer.
Amempatia offer ya kumpatia kazi kwa klabu ambayo itakuwa inampatia pesa itakuwa inampatia mshahara wa 100,000. Aachane na hiyo video kujipiga video nini, apate kazi ya 100,000.
Unadhani kuna uhalisia hapo ama ni hadithi tu za vinacha?
Mimi nadhani ni mambo za movie tu. Sidhani hata, nadhani ni PR tu pia naye.
Pia.
Kwa sababu alafu pia Kanini najua hawezi ruhusu. Hawezi kubali kwa sababu mimi naamini zile video ambavyo anavifanya najua ni za pesa nyingi sana. Mpaka ufanye zile video unafanya maajabu, unafanya nini mpaka na mikono.
Only fans, eh?
Ni OnlyFans. Lazima kuna mtu analipa hela nyingi sana. Hela ndefu sana. Na sidhani kama anaweza ruhusu kukubali end month asubiri mwezi uishe alipo 100,000. Waweza kuwa ile video tayari video imempatia laki kadhaa. Video moja. Kwa hiyo kumaanisha akifanya video 5 Ana 500,000. Fanya video mbili 500,000, kwa sababu acha nikwambie bro, wewe huwezi kubali utupu wako utrend.
I see.
Lazima unapata hela safi sana. 10,000 haiwezi fanya utrendishe, haiwezi fanya. Lazima unapata hela safi. Ndo mtoto akasema acha nifanye hivyo.
Good money.
Good money, good money. Na sio 100,000, good money. That's why unaona labda hizo video zina trend. Na najua ana trend, ni mtu labda anamtumia. Na akimtumia anamtumia anamwambia wewe hata ukilikisha watu wakiona ni sawa, bora wewe nipe pesa zangu. Unaona? So mimi nadhani Mosiria anaweza kuwa ni PR tu hivi.
Ni pia
Anaweza kuwa ni PR tu, hakuna kazi anampatia.
club gani hiyo anaweza kuwa analipa shilingi 100,000 kila mwezi?
100 kila mwezi. Kwani wewe ndio mwenye klabu ama una shares kwa hiyo klabu?
Maybe anaweza kuwa yeye ndio mwenye club ama yuko na shares pale.
Hata kama akona shares, kwani wewe kwani utakuwa unauza pombe gani? Utakuwa unauza pombe alafu ulipe mtu mmoja?
Ama maybe si ndio tuko na scarcity mindset.
By the way, huenda, by the way waweza sema hivyo.
Kuna klabu ambazo unaweza pata mtu analipwa zaidi ya 100,000 Nairobi.
Sidhani. Hata kama zile vilabu ambazo nazijua kubwa kubwa ni hizo kama kina Quiver sijui na nini, lakini sidhani hawezi 100,000. Kama mnalipwa 100,000 huko, hebu tu DM bana, hata sisi tuongezee ka trip juu. Lakini sidhani kama kuna klabu.
Maybe inaweza kuwa ni mshahara na tip.
Labda by the way mshahara na tipu inafika. By the way kuna wale mademu wanapata hela poa. Wanapata hela poa sana, lakini ukisema hizo kwa tip. Lakini I don't think kama wanalipwa ati mshahara specific unalipwa 100,000, no. Labda uniambie mwisho wa mwezi huwa anaishia na 100,000, hizo matips nini manini. Kwa sababu kuna wase wanatoa.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unaonaje? Kani Alicia Kanini achukue hiyo offer ama?
Mimi I think angechukua hiyo offer, though mimi ningesema angechukua hiyo offer kwa sababu at least manze ku avoid hizo maliki nini, lakini naamini jina lake limechafuka tayari. So limechafuka, na sidhani kama hata hii lisafisha. Kwa sababu hata miaka hata 10 hata 20 ikuje bado ata trend tu. Watu watakuwa wakisema ndo huyu Alicia Kanini. Hata watoto wake watakuwa wakienda shule wanaambiwa, unaona, niliona video ya mamako, niliona video ya nini na nini. Kwa hivyo
Kwa hiyo wewe ungemshauri Alicia Kanini asipate watoto? Kwa ajili yao ni watoto ambao watakuja kuaibishwa baadaye.
ni apate tu kwa sababu yeye anajua kwamba hata sio watoto tayari, familia yake, kuna madada zake, ndugu zake, familia zake ashachoma. Kwa hiyo kwa sababu amechoma CV, aendelee hivyo hivyo apate watoto, lakini yeye ajue mwisho, yani yeye ajue kwamba ameharibu na itafika. Unaona saizi watoto wa saizi wako na technology vibaya sana. Kwa hiyo ajue kuna siku itafika watoto watakuja kuona wako mitandao kwa YouTube, anaona Alicia Kanini sijui nini na nini, wanataka kujua ni nini hii kuhusu mama alitrend.
Kumbe ni mamake mzazi.
Unaona ni mama yako na nini na nini. But wale ni watu ambao ni don't care. Hawana noma. So hawana noma. So mimi ningemwambia tu ile deal anaweza chukua. Mimi naichukua tu.
Chukue.
Ile pesa zitakuwa ni safi, angalau sasa unapewa pesa safi.
Achukue tu hiyo deal, na hata kama kukuwa na watoto awe tu na watoto.
Awe na watoto apige nini, lakini ajue mwisho wa siku of course itakuja tu kutake tu picha yake. Lakini kuna watu wanasema bana, bora pesa zipo. Hata watoto wakiwa kuna pesa hawana noma. Watoto maskini mara mingi ndio wanajudge, watoto wa kitajiri hawajudge. Wanasema hivyo.
Hizo video za Alicia umeshazipata ama inakuwaje?
Nimeziona kwa group fulani, kuna group fulani huwa niko of course hata sio mimi peke yangu, watu kwa magrupu nyingi. Umekaa hata bila kuitisha ile video, unaingia kwa gallery yako unapata watu walituma ma video kwa magrupu fulani ambao huelewi. Si wote Alicia Kanini did.
Ukikompea na ya last time inakuwaje?
Kali hiyo, sijakompea.
Ha?
Sikuona, mimi niliona tu video tu nikaangalia.
Compare tu bana, wewe ni binadamu bwana.
Mimi niangalia nikasema huyu demu vipi? Yaani zote ni mbaya.
No. Wanasema those things are meant for us bana.
Those mean, hata kama ziko meant for us, lakini niliona, lakini zote mbovu. Zote mbovu. Lakini si ati nilipenda ama nikasema inkali hii ni ile time ilikuwa kali kuliko hii, no. But anyway, siwezi compare, na sijapenda video yote. Niliudhika tu nikasema bana huyu demu ni hiyo hiyo tu, video ni chafu tu, ni hiyo hiyo tu.
Aha.
Chafu ni chafu, hakuna chafu sana, chafu zaidi, chafu kiasi.
Chafu, chafu ni chafu.
Uchafu ni uchafu. So of course na sijui yeye ako hali gani, sijui yeye akoje yani. Yani yeye sijui akoje, lakini I think ni mbovu tu.